TBC Habari, kwanza muktasari. Serikali kuwajibisha wanaokiuka sheria za ujenzi kuepusha maafa. Rais Jakaya Kikwete apongeza taasisi zilizosaidia kazi ya uokoaji baada ya jengo la ghorofa 16 kuporomoka jijini Dar es Salaam. Mvua yazidi kuleta maafa, nyumba kadhaa zazuliwa paa katika kijiji cha Buraga mkoani Mara, wakazi wake wakosa mahala pa kuishi. Zaidi ya nusu ya wanafunzi wa shule ya msingi Kizigo mkoani Tabora wakaa chini kutokana na upungufu wa madawati. Waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Margaret Thatcher afariki dunia kwa kiharusi akiwa na umri wa miaka 87. Na katika michezo na burudani, TAKUKURU yatupilia mbali tuhuma za upokeaji wa rushwa kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya Azam FC. Msomaji wako usiku huu ni Asha Haji.
Naam, habari za usiku mtazamaji, ni Jumatatu ya Aprili 8, 2013. Karibu katika taarifa ya habari ambayo imesheheni taarifa kemkem. Rais Jakaya Kikwete amevishukuru vikosi vilivyoshiriki katika zoezi la uokoaji kufuatia ajali ya kuanguka kwa jengo la ghorofa 16 iliyotokea Machi 29 katika mtaa wa Indira Gandhi jijini Dar es Salaam, na kusema ushirikiano ulioonyeshwa na wadau mbalimbali katika zoezi la uokoaji umedhihirisha jinsi Watanzania wanavyoendelea kudumisha mshikamano na kuenzi umoja wa kitaifa. Rais Kikwete ametoa kauli hiyo katika hafla ya kuzipongeza taasisi zilizoshiriki katika zoezi la uokoaji iliyofanyika katika viwanja vya Sabasaba na kuahidi kuwa kupitia uzoefu waliopata katika tukio hilo, serikali itaendelea kusimamia utekelezaji wa sheria za ujenzi na kuwajibisha watendaji watakaobainika kukiuka sheria hizo ili kukomesha matukio ya aina hiyo. Mwandishi wetu Frank Bahati alikuwepo katika hafla hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Rais Jakaya Kikwete anawasili katika hafla ya kuwapongeza watu na taasisi zilizoshiriki katika zoezi la uokoaji kufuatia ajali ya kuanguka kwa jengo la ghorofa 16 katika mtaa wa Indira Gandhi jijini Dar es Salaam Machi 29 mwaka huu. Mara baada ya kuwasili katika ukumbi huu, Rais Kikwete akapokea taarifa kuhusu mchakato wa zoezi la uokoaji iliyowasilishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik.
Mheshimiwa Rais, pamoja na shughuli hiyo ya uokoaji na kuondoa mabaki ya jengo hilo, hatua mbalimbali zilizochukuliwa ni pamoja na kuwasihi wananchi wanaoishi maeneo ya jirani na jengo lililoanguka, ambapo kuna jengo lingine linaendelea kujengwa, kuhama mara moja ili kuepukana na balaa jingine linaweza likatokea.
Kisha mgeni rasmi Dr. Jakaya Kikwete akatoa hotuba yake kwa mamia ya wawakilishi walioshiriki katika zoezi la uokoaji.
Hakika watu wa Msalaba Mwekundu na wametimiza wajibu wao. Kwa hiyo orodha ni ndefu kama vile ambavyo tumewatambua hapa kwa kuwapatia vyeti. Sina maneno marefu zaidi ya kuwashukuru. Nawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo, moyo wenu wa huruma, kwa sababu hayo mliyofanya mngeweza kuchagua kutokufanya na hakuna ambaye angewalaumu.
Hatimaye ukawadia wakati wa kukabidhi tuzo kwa taasisi 79 zilizoshiriki katika zoezi la uokoaji, ambapo Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, Msalaba Mwekundu, Jeshi la Zimamoto na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC zimekabidhiwa vyeti na Rais Jakaya Kikwete kwa niaba ya taasisi hizo, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wao katika zoezi hilo. Baadaye nikafanya mahojiano na baadhi ya wawakilishi wa vikosi vya uokoaji ili kufahamu yaliyojiri katika siku 4 za mkesha wa zoezi la uokoaji.
Zoezi la uokoaji, kwa experience tulipata sisi kama chama cha Msalaba Mwekundu, kwamba kulikuwa na ushirikiano mkubwa sana kati ya taasisi mbalimbali pamoja na serikali yenyewe kwa maana ya majeshi na polisi na zimamoto. Tulishirikiana kwa karibu sana pamoja na taasisi mbalimbali za afya.
Tuna mapungufu ya vifaa na napenda kuiomba serikali kuweza kuangalia hilo ili kusudi kuona namna ya kuweza kusaidia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakati wa majanga kama haya yakitokea, ili tusifanye kazi kwa muda mrefu kama ule tuliofanya kazi, kwa sababu kama tungekuwa na vifaa vya kutosha tungefanya hiyo kazi kwa muda mfupi na wa kueleweka.
Na tumejifunza vitu vingi sana kwa ushirikiano, tukuwe na watu wote Kwa zoezi hili kama ikitokea tena ya sehemu, inaweza kuwa sio ni ghorofa ikianguka, ni mafuriko, ni tetemeko la ardhi, tukue pamoja wakati wa kazi hii, kwa sababu serikali peke yake haiwezekani. Lazima wote wadau, wote community, wote washirika, wote wajikusanye pamoja na tufanye kazi hiyo pamoja.
Kufuatia ajali hiyo, watu 11 wamefikishwa katika vyombo vya sheria, huku tume iliyoundwa kuchunguza tukio hilo ikiwa inaendelea na uchunguzi, ambapo inatarajiwa kuwasilisha taarifa yake pindi zoezi hilo litakapokamilika. Frank Bahati, TBC, Dar es Salaam.
Naam, ndivyo hafla hiyo ilivyofanyika hapa jijini Dar es Salaam na TBC nayo imepata cheti.